Shalom, shalom kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya Bwana iwe pamoja na nyinyi. Ni matumaini yangu kwamba mwazima wa afya. Na watoto wa baba, ukweli ni kwamba tunataka kanisa lijengwe kwenye misingi ya neno peke yake. Kanisa lisijengwe kwenye misingi ya mwanadamu fulani. Kanisa lisijengwe kwenye misingi ya maono ya mtu fulani. Kanisa lisijengwe kwenye misingi ya ushuhuda wa mtu fulani. Hapana, sababu mwisho wa yote sote tuko wanadamu na tutapita na wengine watakuja, lakini neno litabaki lile lile. Hili halijawahi kuzeeka tangu wakati Yesu hajazaliwa, hili lilikuwepo na linaendelea mpaka leo na litaendelea mpaka baada ya sisi kuondoka. Ndio maana kanisa lazima lisimamie kwenye neno. Unapoangalia vizuri nyaraka za Paulo kwa Wakorinto ni tofauti na nyaraka zake kwa Waefeso. Shida ni ipi kwa Wakorinto? Wakorinto walikuwa watu wa miwasho. Ukitazama vizuri tu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, hebu nafikiri pia na Biblia yako hapo, unaweza ukafungua katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, alafu usome vizuri kitabu chote cha Wakorinto wa kwanza. Utasikia Paulo kabisa anaongea kama mtu anayeongea na watoto wadogo. Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili pia. Angalia hizo nyaraka zake zote, hata kama anawaita watakatifu, lakini anafahamu kitu kimoja kwamba anaongea na watoto wadogo katika imani. Na kwa nini Paulo anaongea nao kama watoto wadogo katika imani? Kwa sababu anajua ya kwamba hawa watu hawajakomaa katika kufunzwa neno. Na watoto wadogo katika imani daima ni watu ambao wanabebwa na miwasho. Kwa hiyo ukiona mtu yeyote, kanisa lolote ambalo linabebwa na miwasho, linaongozwa na miwasho, bado ni wachanga. Wape tu muda, watakapokomaa, watakapokuwa watu wazima, watakuja kujitambua kwamba kweli tulikuwa watoto wadogo katika imani. Na ndio maana unaona Paulo alikuwa akiwapatia taratibu karibia katika kila jambo. Katika karama pia anawapa taratibu, katika hili pia anawapa taratibu. Kila mahali utakuta Paulo anawaonyesha jinsi gani ya kuenenda katika mambo. Karibia vitabu vyote vyake. Sababu kwao pia kulikuwa na migawanyiko. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa watoto wachanga. Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wake wa 10 inasema hivi: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka, bali muitimu katika nia moja na shauri moja. Kwa maana ndugu zangu, nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumba mwa Kloe, ya kwamba iko fitina kwenu. Basi maana yangu ni hii ya kwamba kila mtu wa kwenu kusema mimi ni wa Paulo, na mimi ni wa Apolo, na mimi ni wa Kefa, na mimi ni wa Kristo. Je, Kristo amegawanyika? Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu? Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo. Watoto wachanga katika imani. Ndio watu mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani, mimi ni wa fulani. Ni watoto wachanga katika imani. Ndio maana hatutaki kanisa lijengwe kwa misingi ya wanadamu, lakini lijengwe kwenye misingi ya neno. Hakikisha kila unachokifanya kiko kwenye neno. Hakikisha maisha yako yanalingana na nini? Na neno. Na ufunzwe neno, ulielewe neno. Hakuna ufunuo mkubwa wa Mungu ambao utakuja kinyume ya neno. Sasa tofauti na hilo, sasa Paulo anapoongea sasa na Waefeso, anaongea na wao kama watu wazima. Kwa nini? Kwa sababu Waefeso walikuwa watu ambao wamefunzwa neno na ambao wamekomaa katika neno. Na hilo limefanya kanisa la Efeso kuwa kanisa kubwa. Na popote pale ambapo pana kanisa lenye maono, watu wanafunzwa neno. Na ndio siri kubwa tulionayo sisi katika makanisa yetu. Watu wanafunzwa neno, tena neno lote. Alafu watu wanakomaa katika neno. Mkristo yeyote ambaye amekomaa katika neno hawezi akayumbeyumbe. Ni Mkristo mwenye msimamo, ni Mkristo mwenye kujua anachokifanya, ni Mkristo ambaye anafahamu mwanzo na mwisho, na ambaye anauelewa tosha, sababu atampa Mungu ufunuo zaidi kulingana na uelewa wake wa neno. Na Mungu hauwezi zaidi kujifunua kwako kwa undani zaidi kama hujawa na msimamo mkubwa katika neno. Ndio maana siku hizi nyingi, oh mimi Mungu amenionyesha, oh mimi nimeenda kuzimu, oh mimi vile, oh mimi vile. Hiyo si kitu. Chukua maneno yake yote huyo anayedai, yapime kwenye neno. Full stop. And be calm. Mtu yote asikutishe.
Hakuna kikubwa zaidi ya hili neno. Ufunuo wowote ulio kinyume ya neno ni shetani. Na usiogope kabisa kuita ufunuo huo ni shetani. Kwa nini? Kwa sababu uko kinyume ya neno. Mungu alitupenda sana na akatutumia neno lake ili kwamba kupitia hili neno tuweze kumtambua yeye ni nani. Sema amen. Na kwa hili hili neno ndiko ambako tutatambua pia kuhusu masuala yetu ya ndoa. Kwa sababu nini? Kwa sababu yote yanalala katika neno hili hili. Hallelujah. Glory to God. Hapa kuna swali, kama nilivyowaambia kwamba tuko katika episode ya pili ya kujibu maswali yenu kuhusu ndoa. Tunajua ya kwamba mnatuaminia na tunashukuru uaminifu wenu kwetu, na ndio maana mnatuuliza ya maswali. Na sisi kama watumishi wa Mungu ambao tumeitwa na Mungu kumtendea kazi katika wakati huu, lazima tuwapeleke kwenye neno. Hatuwezi kuwapeleka kwa mawazo ya mtu yeyote, sababu kwa yote haya ninayohubiri mimi pia kuna siku nitaulizwa. Kwa hiyo nikitamka neno ambalo liko kinyume ya neno, hata kama ni mawazo ya mtu fulani, Mungu akiniuliza siku ile nitakosa jibu. Ndio maana lazima niwarudishe kwenye nini? Kwenye neno. Kwa hiyo niaminini, nitawarudisha kwenye neno. Hallelujah, glory to God. Asante sana. Hili swali ni hivi: ndoa ni ya asili na mila au ni ya dini? Asante ndugu. Nafikiri hili swali la huyu mpendwa limekuwa swali ambalo nimeulizwa na nimeliona mahali pengi sana watu wakiuliza swali hili kwamba ndoa ni ya asili au ndoa ni ya kidini. Watu wanaongea mengi kuhusu hili swala. Wengine wanasema ya kwamba mbona katika Biblia hakuna mahali ambapo mtumishi wa Mungu yoyote anabariki ndoa. Yesu hakubariki ndoa mahali popote. Manabii wote, hakuna nabii aliyebariki ndoa mahali popote. Mitume wote wa Yesu, soma Biblia, hakuna mtume yeyote aliyebariki ndoa mahali popote. Injili ilipohubiriwa, hakuna mahali hata pamoja katika Biblia ambapo kuna ibada la kubariki ndoa. Sasa hivi ndoa ni ya dini au ndoa ni jambo la asili? Nani aliyeanzilisha ndoa? Nafikiri hili ndio swali ambalo wengi wamekuwa wakiuliza. Na hili swali lenu nimeamua nilijibu hapa in public ili kwamba watu wote walisikie. Sababu nisije nikajibu mtu fulani kwenye WhatsApp alafu tena wengine wakarudilia swali lile lile. Ndio maana bora nilijibu hapa, sababu nafikiri hapa sasa ni kanisa. Yes, this is a church. To me hii ni kanisa. Kwangu hili ni kanisa. Mpendwa ndugu yangu, nataka ufungue pamoja na mimi sasa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndoa ni taasisi. Le mariage c'est une institution. Na aliyeanzisha hiyo taasisi ni Muumbaji. Ndio maana watu wanaoana mpaka leo, kwa sababu Mungu peke yake ndiye mwanzilishi wa ndoa. Ndoa haijaanzishwa na asili, hapana. Ndoa haijaanzishwa na mwanadamu awaye yote, hapana. Ni Mungu mwenyewe. Haleluya, samahani kidogo. Ni Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa ndoa. Na Mungu katika kuanzisha ndoa kwa wanadamu alikuwa na malengo na haja zake za kufanya kwamba wanadamu waoane. Naomba nisikilize kwa makini hapo. Kupitia hapa ambapo tumesoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake. Huyu mtu ndiye mwanamume Adamu aliyeumbwa katika shamba la Edeni. Mtu aliyesema ya kwamba mwanadamu asiwe peke yake, si vema awe peke yake huyu mtu, huyu mwanaume si vema awe peke yake. Aliyesema hilo ni Mungu, sio asili, sio tabia za kabila lako, sio mila ya kabila lako, lakini ni Mungu ndiye aliyesema kwamba si vema huyo mwanadamu awe nini? Awe peke yake.
Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ndiposa Mungu akamfanyia Adamu msaidizi wa kufanana naye Adamu. Sema amen. Kwa hiyo kwa kupitia vesi hii ujue mwanzo wa ndoa. Mwanzo wa ndoa, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu, sio shetani au sio mila. Ni Mungu ndiye aliyeanzisha ndoa katika maisha ya wanadamu hapa duniani. Na Mungu yeye anajua kitu kimoja, kwamba ndoa ni agano. Mungu alipoanzisha ndoa, malengo yake makubwa ilikuwa ya kwamba wanandoa wadumu hivyo, wadumu mtu mmoja mpaka mauti ije iwatenganishe. Mungu hakuanzisha ndoa ili kwamba wanandoa waje wakaachane baadaye. Hapana. Mungu alianzisha ndoa ili kwamba wanandoa wadumu kuwa mtu mmoja. Ndoa ni agano. Ndoa ni agano ambalo Mungu anataka tuishi pamoja mpaka mauti. Ijalishi makosa ambayo twaweza kupitia katika ndoa. Mke wako aweza akakukosea, mme wako aweza akakukosea, lakini hampashi kuachana kwa sababu hilo. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 7 mstari wa 10, sura ya 3 ya 17 hadi 16. Hata kama Hawa alimuingiza Adamu katika makosa, lakini hawakuachana. Hawakuachana. Tusome Mwanzo sura yake ya 3 mstari wa 17. Akamwambia Adamu, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako, ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema usiale. Yaani Adamu alisikiliza sauti ya mke wake, sauti ya makosa. Mtu aliyeingiza Adamu katika makosa ni Hawa. Adamu hakuwa na kosa, Adamu hakula matunda ya ule mti, lakini Hawa mke wake alimuingiza katika makosa. Je, baada ya Hawa kuingiza Adamu katika makosa, umesikia Adamu alifukuza Hawa? Hapana, Adamu alibaki na Hawa. Na wakiwa katika uchumba, kwa taarifa yako, mtu wa kwanza kujua mke wa Adamu alikuwa ni nyoka. Je, ulisikia Adamu alifukuza Hawa? Hapana. Kwa nini Adamu hakufukuza Hawa? Labda utasema no, Adamu hakuwa na choice. Hakukuwa na choice nyingine. Angefukuza Hawa sasa angechukua nani? Hapana. Adamu angesema nimekaa mwenyewe miaka mingi, kwa hiyo Hawa uwe nenda zako, nitabaki mwenyewe, siwezi nikakae na mwanamke mwenye makosa. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja, mwanamke mwenye makosa hayupo duniani mzima. Kila mahali utakuta mwanamke mwenye makosa. Kila mwanamke ana makosa yake na ana madhuri yake. Kwa hiyo Mungu alipoanzisha ndoa hakutaka watu waachane, na Mungu hataki watu waachane mpaka leo. Anataka tudumu pamoja, anataka wanandoa wadumu pamoja, hata makosa yakifikia, lakini mdumu pamoja. Hawa aliingiza mume wake katika makosa, lakini mume wake hakumfukuza. Mungu anachukia talaka. Tufungue kitabu cha Malaki 2:16. Malaki 2:16, Biblia inasema hivi: maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana, Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatende kwa hiana. Nachukia kuachana. Mungu hataki kuachana. Mungu anataka tudumu pamoja. Yeye ndiye mwanzilishi wa ndoa, na anachotaka katika ndoa ni kwamba watu waishi pamoja, ijalishi makosa ambayo yatatokea. Kila ndoa ina makosa, kila ndoa ina udhaifu wake. Kwa hiyo mpendane. Mama, nikwambie kupitia haya machache, penda mme wako. Shida ya wamama, kila mama nafikiri kama mme wake hana akili sawa, lakini let me tell you something, mme wako ana akili sawa na ni mtu mwenye akili timamu. Mpende, ishi naye. Sasa asili pia imo katika ndoa kama nilivyosema katika episode 1, kwa sababu ndoa ni mapatano ya familia mbili, na familia zote sio familia zote za kidini. Kwa hiyo kuna familia ya mke na kuna familia ya mme, na lazima hizi familia zielewane, sababu katika ndoa pia kuna asili. Kwa hiyo ndoa ni taasisi aliyoanzisha Mungu ambayo inaweka familia mbili pamoja ili kuzaa familia nyingine.
Hiyo ndo ndoa. Kwa hiyo ni swala la Mungu ambalo Mungu ameanzisha, na Mungu kulianzisha ana lengo lizae familia. Kwa hiyo lazima familia mbili ziwe pamoja, zipatane ili familia nyingine ionekane. Kwa hiyo kwa jibu hiyo fupi, nisichukue muda mwingi sana, nafikiri hilo swali la huyu mpendwa nimekwisha kulijibu. Nimekwisha kulijibu kwamba ndoa, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu na sio shetani. In fact, shetani mwenyewe ana mapepo ya kutuma duniani ili kupinga ndoa. Shetani hataki ndoa. Shetani hataki watu wakae pamoja. Shetani kazi yake ni kupinga ndoa. Shetani anataka kuharibu ndoa. Kwa hiyo Mungu peke yake ndiye anataka watu waishi katika ndoa. Na nataka nikuwakumbushe kitu kingine hapa. Ni kwamba unapooa mwanamke, unaoa nyongeza yako mwenyewe, unajioa mwenyewe, sababu mke wako ni sehemu yako. Umeshawahi kusoma katika Mwanzo sura ya 2 mstari wa 23? Embu tupasome hapo kwanza. Mwanzo 2:23. Sikiliza hapo. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Ina maana unapooa mwanamke, unaoa sehemu ya mwili wako. Kwa hiyo mke wako ni wewe mwenyewe. Unawezaje sasa wewe kujitenga wewe mwenyewe, ambapo wewe ni kichwa na yeye ni kiwiliwili? Kwa hiyo mke wako ndo wewe. Ndo maana hakuna mtu mzima mwenye akili timamu ambaye atapiga mke wake. Ukiona mtu anapiga mke wake au mke anapiga mme wake, ina maana ana mapepo au amechanganikiwa. Lazima huyu atakuwa amechanganikiwa, atakuwa na matatizo ya afya ya kiakili. Huwezi ukapige mke wako, huwezi ukapige mme wako. Hapana, hapana, hapo uko makosani kabisa. Hey, kwa nini? Kwa sababu huyo ni sehemu yako, kwa sababu huyo ndio wewe, kwa sababu huyo ni sehemu yako wewe mwenyewe. Yaani ni kama vile unajipiga. Nani amewahi kupiga mke wake akabaki na amani? Nani amewahi kupiga mme wake akabaki na amani? Haiwezekani. Huwezi ukabaki na amani. Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu yako, it's a part of you. Na lengo kubwa la Mungu ni kwamba watu wadhahane. Tuzahane kwa nini? Kwa sababu ya kuendeleza familia katika dunia hii. Sababu msipokuwa pamoja katika ndoa hamwezi mkazae. Lazima muwe mtu huyu mmoja katika ndoa ili kwamba mkaweze kuzaa watoto zaidi. Kwa hiyo kwa maneno hayo machache, nisichukue muda mwingi kama nilivyojibu swali la kwanza nikachukua muda mrefu sana. Kwa maneno hayo machache mpendwa, nimejibu hili swali lako nikisema ya kwamba ndoa, mwanzilishi wa ndoa ni Mungu na siyo shetani. Na Mungu hataki wanandoa kuachana, anataka wanandoa wadumu pamoja na huo umoja uendelee mpaka ulete matunda. Naingia kwenye swali lingine hapa. Watu wanaunganishwa na nini? Hili pia nafikiri nililipitia katika episode 1. Nikasema hivi, kinachounganisha wanandoa kuwa wanandoa sio mali, sio pesa, lakini ni nadhiri yako. Wakati unapoambia binti nakupenda, nitakuoa, utakuwa mama wa watoto wangu. Binti naye anakubali, na mimi nakupenda, nitaolewa na wewe. Hapo hapo mbele za Mungu mmeoana. Kwa hiyo pesa nini vingine vyote vitakuja, lakini sasa hivi vyote ni nyongeza. Ila kilichowaunganisha na kinachowafanya nyinyi kuwa mme na mke ni nadhiri mliopeana, ni ule upendo mlio nao, ile nadhiri haswa, ile agano haswa ambayo mlitoa. Sababu agano ni tofauti na mkataba. Agano hili Mungu anatupa ile agano la ndoa mpaka umautini, mpaka mmoja afe. Nafikiri unanipata vizuri hapo. Ukisoma katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 4 hadi 8, Bwana anaongea kuhusu habari za nadhiri, agano. Subiri nikapasome hapo. Nasoma kitabu cha Mhubiri, Mhubiri Samueli. Okay, sawa, nimepaona. Nasoma katika kitabu hiki hapa, kitabu cha Mhubiri sura yake ya 5, ya Mhubiri sura yake ya 5, kuanza mstari wake wa 4 hadi wa 8.
Mhubiri sura ya 5:4 hadi 8. Sikiliza Bwana anavyosema hapa. Wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi ya wapumbavu. Basi usiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Kama kuna kitu ambacho unapaswa kukilinda katika maisha yako ni nadhiri uliotoa. Sababu tulisoma katika kitabu cha Malaki, mimi pamoja na nyinyi, Malaki 2:14. Tukirudi katika Malaki 2:14. Sikiliza, Malaki 2:14 inasema hivi. Malaki 2:14 inasema hivi: lakini ninyi mwasema ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako. Kwa hiyo Mungu anakuwa shahidi kati yako na mke wako. Sasa unapompa mke wako nadhiri, unampa yeye nadhiri, Mungu pia unampa hiyo nadhiri, kwa sababu Mungu ni shahidi kati yako na mke wako. Kwa hiyo unapotoa nadhiri kwa mke wako, ujue kwamba pia unaitoa mbele za Mungu. Turudi sasa tena katika Mhubiri. Turudi katika Mhubiri 5:4. Nafikiri mmenielewa hapo. Sasa Mungu akasema hivi, wewe ukimwekea Mungu nadhiri usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo ulioiweka nadhiri. Ukiweka nadhiri mbele za Mungu, maanake uitii, uitimize. Usikawie kuitimiza, ndio huko kuiondoa. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huo malaika wa kwamba umepitiliwa kwa Mungu akukathirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu. Kwa hiyo unapoweka nadhiri mbele ya Mungu, sababu kila nadhiri unayoweka kwa mke wako, kumbuka Mungu ni shahidi. Na nadhiri ile uliyoweka, je, unampenda? Ndiyo, nampenda. Utamvumilia wakati wa shida? Ndiyo, mtamvumilia. Wakati wa raha? Ndiyo, mtamvumilia. Akiumwa, akiwa mgonjwa kabisa, anaharisha, utamvumilia? Ndiyo, nitamvumilia. Umempenda huyo kuliko wanawake wengine wote? Ndiyo, nampenda huyo kuliko wanawake wengine wote. Unaweka hiyo nadhiri kanisani, mbele za Mungu na mbele za watumishi wake, dunia akiwa shahidi pia, na Mungu pia ni shahidi. Ukikosa kutii hiyo nadhiri, wewe ni mpumbavu. Wewe ni mpumbavu. Na ndio maana tunapana sisi hii pete. Sitaki kuongea kuhusu pete leo. Najua hii swali imeleta challenge nyingi sana. Ili kwamba uendelee kukumbuka nadhiri uliyoweka, kwamba I have done something to my wife, na hii lazima niitii. Twende katika kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 30. Hesabu sura ya 30 mstari wake wa pili. Biblia inasema hivi: mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Ukiwekea Mungu nadhiri lazima utii, lazima. Kumbukumbu la Torati 23:23, ndo hapo kuna neno lingine nzuri hapo, subiri tupasome. Kumbukumbu la Torati 23:23, hayo inasema hivi: yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya. Kwa hiyo wakati unapotii nadhiri, wakati unapotii nadhiri uliyotoa kwa mke wako mbele za Mungu, hiyo ndio inayowaunganisha, na hiyo ndio inayofanya ninyi kuwa wanandoa, na hiyo ndio inayofanya ndoa yenu iitwe ndoa. Sio pesa, hapana, ila ni nadhiri. Kwa hiyo kinachounganisha watu, kinachounganisha ndoa ni nadhiri yenu. Leo nitajitahidi nijibu haya maswali matatu. Nafikiri nimemaliza hili la pili la huyu mpendwa aliyeuliza ya kwamba nini kinachounganisha wanandoa haswa, ni mali au ni nadhiri? Siyo mali, na nilieleza vizuri sana kiundani kuhusu masuala ya mali katika episode ya kwanza. Mali inategemea na asili na mila ya kabila lenu, haswa kabila la mwanamke, sababu mwanamke ndiye atakayeolewa. Kwa hiyo kinachounganisha wanandoa sio mali.
Kuna nchi zingine hawatoi mali. Mtoto wa rais wetu hapa Mobutu Sese alipoolewa hawakutoa mali, walitoa tu msaada. Hii familia ikachanga msaada na hii ikachanga msaada tena wakapatia wale wanaooana. Ndio si? Tuliuliza ndugu mmoja huko Marekani, yeye ni mzungu Marekani, tukamuuliza dot, kwetu kwa Kifaransa tunaita hayo dote. Tukamwambia huko Ulaya, je, kwenu nyinyi wazungu wa Marekani mnatoaga dote? Akasema kwetu sisi hakuna dot. Dote ni masuala yenu ya huko Afrika, ila sisi huko hakuna dot. Huku watu wanaoana, wanapendana, full stop. Hakuna eti wewe utapeleka kwao na mke wako dola 20,000. Hakuna kitu kama hicho. Fuatilia hata sehemu zingine, fuatilia hata Japan, fuatilia hata China, fuatilia sehemu tofauti mbalimbali. Mambo ya mahali inategemea na asili na mila ya kabila lenu. Kwa hiyo sio hilo ambalo linaunganisha ndoa. Kinachounganisha ndoa ni nadhiri. Sasa ikiwa mila na kabila lenu liko katika kutoa mahali ili ndoa iwe halali, heshimu hilo, toa mahali. Na mimi nikawapa mfano kabisa wa kabila letu jinsi ilivyo, lazima utoe mahali. Na katika kabila letu lazima tunatoa mahali, sababu ndivyo ilivyo katika mila yetu. Na ndio maana tulisoma na nyinyi pale Ibrahimu alipotuma Eliezeri kwenda kumchukulia mtoto wake Isaka mke katika nchi yao. Eliezeri alipoenda alikwenda na mali. Ilikuwa ni desturi ya kabila lao, wala hata sio Wayahudi. Ibrahimu hakuwa Myahudi. Tuliona pia wakati Yakobo alipokwenda kuoa kwao na wajomba zake, akafanya kazi ili apate mke. Ilikuwa ni desturi aliyoweka Labani, ila sio eti ndo neno la Mungu. Hapana. Neno la Mungu haswa kinachowaunganisha ni nadhiri yenu. Na kupenda na kupenda, utakuwa mke wangu, utakuwa mme wangu. Maneno yale mlioyatamka ndiyo yanayowafanya muwe mme na mke. Alafu sasa mnafuata taratibu za kabila lenu. Aya, nimalizie sasa na hili swali la mwisho hapa kwa siku ya leo. Utaratibu ukoje mpaka ndoa ikaunganishwe? Le processus pour le mariage. Sawa, nitawaeleza sasa hapa. Wacha nijipange vizuri ili niwaeleze tunavyofanya sisi, utaratibu ukoje mpaka ndoa iunganishwe. Nafikiri huyu ni mchungaji na najua ya kwamba ana haja ya kutaka kuelewa. Nikwambie kitu cha kwanza mchungaji, ni kwamba katika mambo yote kanisani, jambo ambalo tunashika kwa makini zaidi sana ni hili swala la ndoa, sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hili swala linatendeka kwa usahihi mkubwa zaidi, sababu ni swala nzito na ni uti wa mgongo wa taifa. Kwa hiyo ndoa lazima ienendwe katika njia sahihi, lazima ifuate taratibu zote na kuheshimu yale yote ambayo neno la Mungu linataka ili ndoa iwe halali. Kwa hiyo katika swala la ndoa tuko watu wenye kuwa makini sana tena sana, na tukiona kama ndoa iko hivi hatuwezi tukaiunganisha. Kwa nini hatuunganishi ndoa tukiona kuna maswali mengi? Kwa sababu jambo lolote ambalo huwezi tamka kwa uhuru kwamba nalikubali kwa jina la Yesu, usilifanye. Lazima ujisikie una raha moyoni na kubariki hilo, na uone kabisa hii ni ndoa ya kweli ambayo iko sahihi mbele ya Mungu, kabla hujanyoosha mkono wako juu ya ndoa. Nifate vizuri, nisikilize. Process ziko hivi. Nisikilize. Nafikiri wewe ni mchungaji. Kwa hiyo listen very carefully what we do and how do we do it. Kwanza kabisa, mpagani, mtu ambaye hajaokoka, hana ruhusa ya kuoa binti Mkristo. Vivyo hivyo binti Mkristo hawezi akaolewe na mpagani, na kijana mvulana Mkristo hawezi akaoe mpagani. Kwa hiyo tunaoana Wakristo sisi kwa sisi. Najua kuna accident ambayo inaweza ikawa imetokea, ulikuwa bado hujaokoka ukaoa, hiyo ni kesi nyingine tofauti, hilo hatuwezi tukaliingize hapa. Hapa tunaongelea sasa wale ambao wameshakuwa wote wawili wa Kristo, watoto ambao wamekomalia katika dini na ambao mpaka sasa ni Wakristo wa imani letu hili. Kwanza tunaoana sisi kwa sisi. Narudilia tena, first of all, tunaoana sisi kwa sisi. Haturuhusu binti wetu kuolewa na mpagani, na haturuhusu mpagani kuja kuoa binti yetu. Haturuhusu mvulana wetu kuoa binti mpagani, na haturuhusu binti mpagani kumpenda mvulana wetu.
Hilo kwanza liko hivyo. Sababu gani hivyo? Sababu tunaamini ndoa ni swala la kiroho. Lazima roho mbili ziwe pamoja. Uwezo ukawe Mkristo ukaoe Muislamu, mwisho wake mtakuja kushindana, na ule Mkristo atapoteza Ukristo na Muislamu atapoteza Uislamu, na ndoa itakuwa ndoa ya vurugu kila siku. Uwezi wewe ni Mbuda ukaolewe na Mkristo, ujaze nyumba yangu yote vijisanamu, Mungu wa pesa, Mungu wa kuvaa, Mungu wa ndio gisa wa Buda walivyo, na mimi ni Mkristo naabudu Mungu mmoja, Yesu Kristo. So unaona mwisho wake tutakuja kubebana na ndoa itaharibika. Kwa hiyo Mungu ametushauri ya kwamba oa mtu anayeamini kama wewe. Kwa hiyo tunaoana sisi kwa sisi. First point hiyo. Second point, binti au ambaye ana haja ya kuolewa lazima aanze miaka 18 kupandisha juu, kulingana na sheria sasa ya DRC. Sijui huko uliko sheria ikoje, lakini kulingana na sheria yetu hapa ni miaka 18 kupandisha. Mvulana pia na yeye miaka 18 kupandisha juu. Chini ya hapo hatuwezi kuunganisha hiyo ndoa. Sasa nisikilize kwa makini hapo, nataka nianze mambo sasa. Wewe kama mchungaji unaelewa mabinti wote walioko kanisani kwako na unaelewa wavulana wote walioko kanisani kwako, because you are a pastor no? So uwezi ukawe mchungaji ambaye hufanye mikutano na wasichana au na wavulana. Yaani kuna wakati mchungaji unafanya mkutano na vijana, nafikiri hiyo ni kawaida makanisa yote. Na katika mkutano na vijana mnaongea mambo na wao, mambo ya ujana, mnaongea hata mambo ya sex, unawaambia ni hivi hivi hivi, kwa hiyo mjiheshimu. Yaani unaongea na wao kama watoto wako wa kiroho. Kifupi ni kwamba mchungaji anaelewa vijana wake wote, wavulana, na anaelewa wazazi wao, na anaelewa wapi wametoka, na ana mahusiano mazuri na wazazi wao. Sababu kuna vijana wengine ni kijana tu ndo Mkristo, lakini baba mama wako katika makanisa mengine. Hilo nalo lazima wewe kama mchungaji ujue wazazi wa yule kijana, lazima uwafahamu, na lazima wazazi wake pia wakufahamu. Sawa, najua kuna kesi nyingi kwa mfano ambazo sisi tumepata, unakuta kijana alipokuja kuokoka akafukuzwa kwao. Kwa hiyo wazazi hawataki kabisa hata kuona mchungaji. Lakini mchungaji, ni wajibu wako kujua wale wazazi, na lazima ujenge amani na wao. Lakini pia ule kijana atabaki pale kanisani. Sisi tunao wengi tu ambao wamekaa kanisani baada ya kufukuzwa makwao. Amefukuzwa na wazazi sababu ya imani. Sasa tutamwachilia? Hapana. Tunamweka kanisani, tunamlinda, tunamlisha, tunamvisha, tunamsomesha ili kwamba aendelee kulinda imani. Kwa hiyo wewe kama mchungaji unafahamu vijana wako na wasichana wako, na unafahamu wazazi wao. Sasa huyu kijana mwanaume anaruhusiwa kutoka kwao nyumbani, wazazi wake wanamruhusu, nenda ukaoe. Aidha hana wazazi, lakini anajisikia mwenyewe sasa kwamba ana uwezo wa kuoa, nataka nioe. Anakuja kwako kijana, anakuambia, sababu kijana hata kuja tu kanisani hivi, lazima aje kwa mchungaji. Mchungaji, nataka nioe. Unataka uoe? He. Unataka uoe? He. Aya, unamuuliza una umri wa miaka mingapi? Anakuambia miaka yake. Wazazi wako wako wapi? Wazazi wangu wako mahali fulani. Wazazi wako ndio waliokuruhusu uoe? Sababu lazima uruhusiwe na wazazi wako, lazima. Uweze ukakurupuke tu nataka kuoa, sababu ukikurupuka mchungaji ana riski ya kupeleka msichana mahali ambapo sio sahihi. Kwa hiyo you have to be sure kutoka kwa wazazi wake. Simuliza process, ndio hii niko nakueleza. Ndio wazazi wameniruhusu nioe. Okay. Mchungaji unapigia simu wazazi, jamani, kijana fulani amefika hapa, mtoto wenu ni muumini katika kanisa letu hili. Je, ni kweli mmemruhusu aoe? Ndio tumemruhusu aoe. Nenda kwa wazazi wake kama wako karibu, ongea na wao. Je, mmemruhusu huyo kijana wenu aoe? Oh, ndio kabisa, sisi wazazi ndo tumemruhusu aoe, tumekubali aoe, mtoto wetu ameshakomaa na amesema kwamba yeye hawezi oa kinyume na kanisa lao, na sisi ndo tumemruhusu aoe. Kwa hiyo pasta, mtoto yuko huru, tumemruhusu aoe. Good. Baadaye pasta unaambia sasa yule kijana, ndio nimehakikisha wazazi wako wamekuruhusu uoe. Sasa next step ni maombi. Nenda sasa katika maombi, Mungu akufunulie mke wako.
Hiyo ndiyo hatua inayofuatia. Anaenda sasa wapi? Kwenye maombi. Kama ataomba siku 2, kama siku 3, kama wiki 2, kama wiki 3. Anarudi kwa mchungaji. Hatuamini kupata mke katika ndoto. Niliota, niliunga ndoa. Hapana. Lazima uwe na maombi yenye kuwa practical. Mimi nitawashuhudia hata jinsi nilivyoomba. Sawa. Lazima kijana uwe na maombi. Hapana eti maombi ni niliota ndoto Sababu ndoto zinatoka kwa vitu vitatu. Kuna ndoto zinatoka tu akilini mwako umechoka. Kuna ndoto zinatoka kwa Mungu na kuna ndoto zinatoka kwa shetani. Kwa hiyo ndoto zote hazitoke kwa Mungu. Sawa. Kwa hiyo hatuamini kila ndoto unayosema kwamba ni kweli. Do you see? Kwanza kuna siku nitakuja tuongee vizuri kuhusu mambo ya ndoto. Usifikiri kila ndoto eti kabisa ni Mungu au kila ndoto ni shetani. Hapana, kuna ndoto zingine ni akili zako tu. Umechoka, umelala njaa, unaota unakula. Full stop. It's just you. Unasikia hamu ya nyama, unaota unakula nyama usiku. Kwa hiyo tutaongea vizuri ili masuala ya ndoto, sababu naona pia linaleta mchanganyiko mkubwa sana masuala ya ndoto. Mtu anaota, nimeota, nimeota. Mwambie jamani, mbona mtulii? Masuala ya ndoto yanaleta tatizo mpaka unashindwa kuelewa. Lakini kuna siku tutayaongea vizuri ili kwamba watu waelewe. Unaweza pia ukaota unajamiana, kumbe hata sio shetani, sio Mungu, ni akili zako tu. Hiyo pia inawezekana. Okay, hatuko kwenye ndoto. Sasa baada ya yeye kuomba maombi yenye kuwa practical, unasema Mungu, kama mke wangu yuko hapa kanisani leo, binti atakaye nisalimu wa kwanza kanisani awe ndiye mke wangu. Things like that. Kwa hiyo binti atake kusalimu wa kwanza kanisani, unaona, unaomba Mungu, kama mke wangu yuko hapa kanisani, nahitaji binti ambaye atapiga, atakaa ataingia wa kwanza kanisani, awe ndiye. Do see something that is practical. Hapana kusubiria mambo ya ndoto, hapana. Sababu katika ndoto shetani anaingia sana. Baadaye unaomba, unakuja kwa mchungaji, mchungaji, nimeomba naona dada fulani. Mungu amenionyesha dada fulani. Mchungaji atakuuliza uliombaje? Niliomba ABCD. Okay. Mchungaji, na wewe pia unachukua muda wa kuomba. Unaomba, unaomba, unaona kweli ni huyu binti. Ni muda hivyo unapita. Baada ya kuona ni huyu binti, hamtaambia binti jambo lolote. Mnakaa kimya. Unaambia sasa yule mvulana, anza sasa kuzoea ule binti. Lakini usimwambie kwamba unampenda. Uanze sasa kumzoea. Hivyo ndivyo taratibu tunavyofanya sisi. Mvulana anaanza kuzoea binti. Katika kuzoea binti, lazima ujifunze binti tabia zake, lazima ujifunze familia ya kwao na binti, yaani uelewe baba wa binti, uelewe mama wa binti, na hujamwambia lolote kwamba unampenda. Unazoea kwao nyumbani, unaelewa baba yake, unaelewa mama yake, unaelewa tabia zake, unaelewa madhaifu yake, unaelewa hata magonjwa yaliyo kwao. Kwao na binti kuna magonjwa gani na magonjwa gani, wadoko zake na binti ni nani na nani na wanagonjwaga nini, mama yake ya binti ni nani, je ni mchawi, je sio mchawi. So unafanya etude profonde weye kijana, na haujambia binti lolote, na binti hajui kabisa kama etude huko unafanya sababu unampenda. Baada ya wewe kufanya etude ya wewe kurizika, wewe kijana unarizika, unampenda. Usioe mwanamke ambaye hupendi, lazima atakuwa ambaye unapenda. Unarudi tena kwa mchungaji, kama itakuwa mwezi miwili, kama miezi mitatu, kama mwezi mmoja, it depend on you. Unaambia tena mchungaji, mimi nampenda yule, nimefanya, tunaitaga kwetu fréquentation, nimefanya fréquentation na nimemuona na ninampenda. Sasa nataka nimwambie rasmi kwamba nampenda. Mchungaji anakuchukua wewe kijana, mnaenda, hauruhusiwi wewe na binti kukaa hivi. Hey, mnaenda mchungaji na wewe kijana kwao na binti. Mimi mchungaji alinibebaga jioni usiku, mimi na mchungaji kwao na mke wangu yule niliye naye. Hii process nakwambia ndio process ambayo mimi nilipitia kwa kupata mke wangu. And this is how we always do because I'm not the first to do this. Unafika kwao na mke wako, mchungaji anakuintroduce kwa familia ya kwao na mke wako. Anaambia familia, jamani, niko na kijana wangu hapa, amependa binti wenu, na binti wenu pia ni mwanamemba wa kanisa langu. Kwa hiyo naomba muwape muda waongee. Mchungaji anabaki nje, Na mama yako mkwe au baba yako mkwe au kaka zako, wanawaachia nyumba kama dakika 5, 6, 10. Ujiintroduce kwa mke wako. Sasa sisi kwa mfano, sisi ni watu ambao tulikomalia katika neno, hatuna maneno mengi. Tulikomalia katika kanisa, so ule ujana ujana wa nje sisi hatukuuonja. So hatujui maneno mengi ya kujua kuongea ya mapenzi, sijui nikikuona roho inadunda, sijui sisi hatujui hivyo vyote. Kwa you go just straight. Mwambia dada, niliomba niowe, nikaenda kwenye magoti, nikaomba Mungu, Mungu akanionyesha wewe. Na kama uliona siku zote nilikuwa ninakuzoea zoea, ilikuwa ili nikuelewe. Kwa hiyo nataka uwe mke wangu, uwe mama wa watoto wangu. Mara nyingi binti naye hawezi akajibu hapo hapo, ataomba pia ili ahakikishe kama wewe kweli ndiye mme wake, na inaweza ikachukua wiki te anaomba. Baadaye kwa kukujibu tena, anapitia tena mchungaji, anaambia mchungaji, nataka nimjibu ndugu fulani. Baadaye tena mnaenda na mchungaji kwao na binti, alafu binti anajibu anasema ndiyo, nakupenda. Mkishapendana hivyo kwa nje, baadaye sasa mchungaji kama itakuwa tena baada ya wiki, anabeba sasa mambo kanisani, anatangaza uchumba rasmi kwamba dada fulani na ndugu fulani kuanza sasa ni wa chumba. Alafu mnakaa katika uchumba. Uchumba mkitaka kuongea mnaongelea kwa mchungaji. Usiseme hii sasa ya kunu mbona ni ngumu sana. Hii ni ngumu ni kwa sababu tumeona mengi. Mkitaka kuongea mnaongelea kwa nani? Kwa mchungaji. Sio mnakutana barabarani mnaongea, mnakutana sokoni mnaongea, mnakutana chini ya mti wa embe mnaongea, mnaitana kwenye simu, mnatumiana ma messages, mnatumiana picha za watu wenye kuwa uchi. Ererere, ndoa kama hiyo hatubariki. Yeah, that is how we are. Oh, nataka kuongea na mke wangu. Mnaenda kwa mchungaji, anawapatia nyumba pale, mnakaa kwa mchungaji na mtu mwingine anawasikiliza. Kwa hiyo mnaongea, mnamaliza maongezi yenu, mnarudi. Ukitaka kumtumia mke wako barua, mimi hapa, mimi wakati wangu simu zilikuwa bado hazijafika huko kwetu. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nataka kuandikia mchumba wangu barua, namwandikia barua naipeleka kwa mchungaji. Mchungaji kwanza anaisoma. Wakati ule nilichumbia mimi simu zilikuwa hazijafika huko. Wakati mchungaji anasoma ile barua, akikuta mle ndani kuna maneno mabaya, ana underline, ananirudishia tena barua, nina correct yale maneno, naandika nyingine mpya. Alafu ninamtumia tena, alafu ana approve, alafu anapeleka kwa mchumba. Do you see? Kwa hiyo kila kitu lazima kitembee kwenye utaratibu. Yeah, hapa mtaniita mna ugumu kweli. Ugumu tunao. Yaani kwenye swala la ndoa ugumu tunao. Yaani hapo sikudanganyi. Hamna haki ya kuonana hivi nyinyi wawili peke yenu. No. Lakini mnaweza mkatumia nani mazawadi, huyu anamtumia huyo zawadi, huyu anamtumia huyo zawadi, hivyo na hivyo, hivyo na hivyo. Tukiwakuta by mistake eti mko sokoni nyinyi wawili, hiyo ndoa tubariki. Hiyo ndoa tubariki kabisa. Yaani hiyo we don't bless that kind of wedding. Sisi hapana. Yaani kila kitu lazima tuhakikishe kinatembea chini ya uongozi wa mchungaji mpaka pale mtakapomaliza uchumba. Kama utachukua miezi 5, miezi 6, mwaka, miaka 2, mpaka mtakavyomaliza. Nyinyi ni kuonana tu kanisani pale, mnatoka kanisani mnaonana kwa mchungaji, na kutoka kanisani kila mtu anaenda kwake, full stop. Huyu anaenda kwao, huyu anaenda kwao. Mengine yote maongezi ni kwa mchungaji. Kwenye simu ndo hatutaki kabisa mambo ya fujo kwenye simu, sababu kwenye simu ndo kuna haribu wachumba wengi. Nafikiri mnanipata vizuri hapo. Mpaka gisi uchumba utakavyomaliza malizika, alafu inafika kwenye process ya kuunganisha ndoa. Hivyo ndivyo gisi tunavyotembea. Jamani, mimi nitafanya dakika 43, wacha niende kanisani, saa zimeenea. Kwa hiyo hiyo ndio process mpaka kufika kwenye kuunganisha ndoa, jinsi tunavyotembea hivyo ni sisi. Na kijana kabla ya kuunganisha ndoa tena, mchungaji satawaita, atauliza binti, je, uko bikira? Binti lazima aseme kweli, ndiyo niko bikira au siko bikira. Kama binti akidanganya kwamba ndiyo niko bikira na yeye haiko bikira, na garso akimuoa akienda gundua kwamba ule binti alidanganya haiko bikira, yule garso iko na haki ya kufukuza ule binti na kuoa binti mwingine. Nafikiri mnanipata vizuri. Kwa hiyo wakati binti unataka kuolewa, lazima useme kweli kwa mchumba wako. Niko bikira, sawa. Siko bikira. Ukisema siko bikira, kwa mfano ulijaribu na ukiwa kanisani, garso iko na haki aidha akupende hivyo Na kuharibika kwako kote, au akukatae and he is free. That's why lazima uongee ukweli mwanzo kabisa. Na we kijana lazima uulize binti mwanzo kabisa, ili kwamba akikuficha siku na siku mtaoana, kwa hiyo mtakuja kujuana tu baadaye. Kwa hiyo lazima haya mambo yote yatengenezwe mwanzo, na ndio kazi ya wachungaji. Lazima mchungaji afahamu binti wake akiwa na kijana wake, ajue huo ukweli kama kuna shetani amepita au la. Sababu ikikutana kwamba binti hayuko tena bikira, lazima alete majina ya wagarso wote aliyotembea na wao, na wote apite kwa mmoja mmoja kuomba msamaha. Kama wale wagarso hawako tena, wengine walishafariki, mchungaji atawaombea na kuvunja lile agano lililokuwa kati yako na wale wa vijana, sababu kwa jinsi ulikutana nao kimwili ulibaki na sehemu yao ya mapepo kutoka kwao, na ukawa pia na agano nao. Kwa hiyo lazima kile kitu kivunjwe, sababu kwenye wakati wa kubariki ndoa mtaulizwa maswali. It's a very long process. Kubariki ndoa kwetu sisi ni process kubwa na ni ndefu. Ndio maana hatubariki ndoa hovyo hovyo. Kwa hiyo tunabariki ndoa tu ile ambayo tunahakikisha hii iko halali na hii iko sawa. Kwa hiyo process ndo hiyo rafiki yangu. Baadaye ndoa inabarikiwa. Ni kama dakika 25 tu kubariki ndoa kwetu inamalizika. Baadaye tunakwenda kwenye sherehe ya ndoa, tunakunywa soda. Haturuhusu kupiga mziki wa kiulimwengu kwenye sherehe ya ndoa. Haturuhusu kunywa pombe kwenye sherehe ya ndoa. Haturuhusu michezo ya ovyo ovyo kwenye sherehe ya ndoa. Wale wadonere wale kama wadonere kama vitu gani? Wale haturuhusu wavae vibaya na haturuhusu wacheze vibaya. Lazima wacheze kama Wakristo. Na protocol yetu sisi lazima iwe protocol ya Wakristo. Haturuhusu kutoa protocol nje. Na tunaruhusu ule kashoshore, sijui mnamhitaji kwa Kiswahili, yule baba wa ndoa, mama wa ndoa. Lakini pia wote lazima wawe Wakristo ambao wamekomaa katika imani. Ni mengi sana, nafikiri wacha niishie hapo kwa leo. Nimejibu swali tatu leo. Bwana wabariki. Kesho ikiwepo tena muda nitakuja kujibu zingine swali mbili. Asante, Bwana wabariki na karibuni tena. Amen.